Bismillahi rahmani rahim. Karibu tena katika simulizi za mafunzo za visa vya masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam zenye mafunzo ya ajabu na mifano mbalimbali. Pati ya 9. Allah aliupa Uislamu nguvu kupitia Umar radhiallahu anhu. Baada ya Umar radhiallahu anhu kutamka shahada mbili, alitambua moyoni mwake kwamba dini hii ndiyo dini yenye nguvu zaidi na kwamba anayesilimu anapaswa kuwa mwenye heshima na nguvu, asimuogopa yoyote isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Ndipo akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulallah, ewe Mtume Mwenyezi Mungu, alasna ala alhaqi in mitna au hayina, je, sisi hatuko juu ya haki tukifa au tukiwa hai? Mtume sallallahu alayhi wasallam akajibu, bala, ndiyo. Walladhi nafsi biyadihi, na hapa kwa yule ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake, innakum ala alhaqi in mittum au hayitum, hakika nyinyi muko juu ya haki mkiwa hai au mkifa. Umar radhiallahu anhu akasema, falima nakhtafi ya Rasulullah, basi kwa nini tujifiche ewe Mtume wa Allah? Walladhi ba'athaka bilhaq lanakhrujanna ilayhim, na hapa kwa yule aliyekutuma kwa haki tutatoka wazi mbele yao. Waislamu wakatoka wakiwa katika safu mbili, safu moja ikiongozwa na Hamza bin Abi bin Abdul Muttalib radhiallahu anhu, na safu ya pili ikiongozwa na Umar bin al-Khattab radhiallahu anhu. Washirikina walipoiona hali hiyo walikasirika sana, huzuni ikaonekana wazi nyusoni mwao, na hakuna hata mmoja wao aliyethubutu kuzikabili safu hizo, ilhali katika moja aliyokuwemo Umar radhiallahu anhu na katika nyingine ni Hamza. Tangu siku hiyo watu wakaanza kumwita Umar radhiallahu anhu kwa jina jipya alilopewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Al-Faruq, yaani yule anayepambanua kati ya haki na batili. Waislamu walizunguka Al-Kaaba wakifanya tawaf huku wakiongozwa na Al-Faruq Umar bin Al-Khattab radhiallahu anhu, ambaye Uislamu ulimbadilisha na kumfanya kuwa mmoja wa watu wakubwa na mashuhuri zaidi katika historia. Maka iliwabana Waislamu sana, hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaamuru wahamie Madina. Waislamu wote walihama kwa siri ili wasionekane na washirikina, isipokuwa mtu mmoja peke yake aliyekuja kuhama wazi wazi bila hofu wala wasiwasi, na huyo hakuwa mwingine bali alikuwa Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu. Umar radhiyallahu anhu alisimama mbele ya Al-Kaaba akaswali rakaa mbili, kisha akachukua konzi ya udongo na kuutupa kwenye nyuso za waliokuwa wamekaa karibu na Al-Kaaba. Baadaye akasema, shahatil wujuh man arada an yuyatimma walada wa turammila zawjata falyatba'ni waraa hadha alwadi.
Umar radhiallahu anhu akasema, nasifedheheke nyuso zenu hizi. Anayetaka mwanawe awe yatima na mke wake awe mjani, basi anifuate nyuma ya bonde hili. Kisha Umar radhiallahu anhu akauchukua upanga wake na akaanza safari kuelekea Madina. Hakuna mtu aliyethubutu kumfuata kwa sababu ya nguvu na ushujaa wake, isipokuwa idadi ndogo ya Waislamu dhaifu waliokuwa wakijistiri na kulindwa naye katika safari hiyo. Wakaendelea na safari yao mpaka wakatoka Maka. Kisha wakasafiri njiani na Umar akafika Madina kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alipowasili alipokelewa na Waislamu wa Ansar. Madina ilikuwa mji wa imani na makazi ya waumini. Humo Muhajirina na Ansar waliunganishwa kwa udugu chini ya kauli ya Allah, innamal mu'minuna ikhwa, hakika waumini ni ndugu. Umar radhiallahu anhu alikuwa mstari wa mbele miongoni mwa wapiganaji katika njia ya Allah. Wakati wa vita alikuwa akiubeba upanga wake na kumtetea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pia akiwasaidia Waislamu walipohitaji msaada na akitoa mali yake katika njia ya Allah. Kwa sababu ya sifa hizi, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimkaribisha sana, akamfanya kuwa mmoja wa washauri wake pamoja na Abu Bakar radhiallahu anhu. Baadaye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamuoza binti yake Hafsa radhiallahu anha, na kwa kuwa Umar radhiallahu anhu alikuwa imara na mkali katika kusimamia haki, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimpa lakabu ya Abu Hafs, yaani simba. Hivyo Umar bin Khattab radhiallahu anhu alikuwa anajulikana kwa majina mawili ya heshima, Al-Faruq, mwenye kutenganisha haki na batil, na Abu Hafs, simba.